Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchanganua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, baada ya Rais William Ruto kuibua madai kwamba sasa alimtafuta Uhuru Kenyatta ili wafanye handshake, lakini Uhuru Kenyatta alikataa kuweza kusalimia na Rais William Ruto ili waweze kuweka kando tofauti zao za kisiasa. Sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua amefunga na kuweka wazi kwamba sasa Uhuru Kenyatta aliweza kufanya jambo zuri zaidi wakati ambapo alikataa kuweza kusalimia na Rais William Ruto ili kuweza kutupilia mbali tofauti zao za kisiasa na kuweza kujenga nchi. Kulingana na Rais William Ruto, aliweka wazi kwamba sasa Uhuru Kenyatta aliamua kufanya kazi na upande wa upinzani wakati ambapo alikataa kuweza kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto. Na sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema kwamba kama kuna makosa ambayo Uhuru anaweza fanya ni kukubali kuweza kumsaidia Rais William Ruto kuweza kuteuliwa kwa muhula mwingine, ambapo sasa kulingana na Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba sasa iwapo Uhuru Kenyatta atafanya makosa ya kuweza kumuunga mkono Ruto, basi yeye kama Rigathi Gachagua ataweza kukosana vikali zaidi na yule ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hayo inajiri wakati ambapo sasa Rais William Ruto aliweza kuibua madai kwamba wakati ambapo alienda kumtafuta Uhuru Kenyatta, Uhuru aliweza kukataa kuweza kufanya mazungumzo na Ruto na pia alikataa kuweza kusalimiana na Ruto ili waweze kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kuweza kusukuma gurudumu la taifa. Hayo inajiri wakati ambapo sasa choto la kisiasa linazidi kupanda hapa nchini Kenya, huku viongozi mbalimbali wakiendelea kujiandaa kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, lakini Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba sasa liwe liwalo, lazima Rais William Ruto awe rais wa muhula mmoja, akisema kwamba Ruto lazima awe one term. Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba kuna uwezekano Uhuru Kenyatta akaweza kushirikiana na Ruto ama unaona kwamba Uhuru Kenyatta amekataa kabisa kabisa kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Ila kwa sasa wacha tuweze kuitazama video hii yake Mheshimiwa Rigathi Gachagua akimshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto na pia akisema kwamba Uhuru asifikirie kufanya kazi na Ruto.
Nimeona Ruto amekuwa ameita gazeti ya Nation, iko headline leo, analia ati Uhuru Kenyatta amekataa kufanya handshake na yeye, analia sana. Na Uhuru Kenyatta is right and I want to commend my elder brother President Uhuru Kenyatta. Wewe ukifanya handshake na William Ruto, you will be an accomplice to the crimes he has committed in Kenya. Ile wizi yote ya mali ya umma, by agreeing to handshake him and work with him, you'll be an accomplice. Na kwa hivyo umefanya mzuri kukataa. Tena huyu ako na damu ya Gen Z kwa mkono yake. Ukikubali handshake na yeye, hiyo damu kwa mkono yake ya Gen Z itakuja kwako Rais Uhuru Kenyatta. Number two, wewe William Ruto unatafuta Uhuru kwa nyumba yake Ichaweri, unaenda Caledonia, lakini saa ile unajifanya unamtafuta, umetuma Faruku na Sudi na watu ya ODM kutukana Uhuru Kenyatta. You pretend to be looking for him, but you are sending people to abuse him. Tangu uunde serikali umehangaisha Uhuru. Allowances ya staff yake na askari umekataa kumlipa. President's Retirement Benefits bill inasema abadilishe.